Atacheza Saleh, asipocheza Saleh atacheza fulani. Hii inakuwa katika kile nafasi katika usalama. Kwa hiyo naweza nikasema ni chaguo zuri kwa Simba, lakini tusubiri sasa majibu yataonekana kutokana na kiwango.
Ukitizama idara hiyo hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga, Djigui Diarra amepiga U-turn ya ubora msimu wa pili mtawalia, yeye ndio top clean sheet, lakini umemzungumza Mshery ambaye naye kauguza majeraha, lakini pia Metacha Mnata aliingia pia performance yake imeonekana si ile ambayo aliondoka nayo, ubora umeongezeka. Simba ameondoka Beno Kakolanya, Aishi Manula akianzia na majeraha anaingia Brazil kwa tetesi, lakini pia Ali kijana Ali yupo na golikipa wa timu ya vijana. Tazama urutubisho wa ubora kwenye hilo eneo ambalo Simba miaka 4 ya ubora wao wamekuwa ni eneo nyeti sana hilo likiwasaidia kwenye nafasi ya goalkeeper. Na ukitazama hao wakubwa wawili, huoni kuna sehemu Simba inaenda kuachwa kwa ubora ukilinganisha na mshindani wake mkuu kwenye nchi ambaye ni Yanga?
Kwa maana ya Diarra.
Kwa maana ubora kwenye eneo zima Diarra, Mshery, Metacha Mnata. Ukiangalia Simba, Aishi anaanza na majeraha, anakuja golikipa mgeni, mwenyeji ni Al Salum na golikipa wa vijana. Kwenye eneo hilo uone kwa hizi kwa wakubwa wawili ambao wanakwenda kushindana kwenye ligi ya ndani pia, kama Simba kuna sehemu ubora wake utakuwa unapungua.
Kwanza mimi nilitaka nikumbushe kitu kimoja.
Kumbushe.
Wakati fulani unakumbuka Metacha aliwatukana mashabiki wa Yanga.
Kabisa kabisa.
Wakati Yanga wanamuondoa, mimi nikasema kwamba wanamuondoa kwa kufuata hisia za mashabiki. Lakini nikasema ningekuwa mimi kama kiongozi pale ningembakiza Metacha, ningemtaka waombe radhi mashabiki kwa kile alichokifanya, na ningeomba mashabiki wamsamehe kama mwanao. Mtoto akikosea wanasema akinyia mkono hauwezi kuukata. Kwa hiyo nikasema hivyo kwamba ni kazi kupata idadi ya kupata kipa wa kiwango cha Metacha kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo angeweza kumbakiza Metacha kwa ajili ya, kwa sababu iliyotokea ni kama la kifamilia. Lakini kama unakumbuka watu wakasema, wakapiga kelele, wakasema kuna makipa wengi na wale wakasema tuachie klabu yetu, lakini mwisho wamerudi wameuma ulimi. Yale niliyoyasema wamemsajili tena Metacha, na nilichokisema kwamba ni vigumu kupata type ya kipa wa aina ya Metacha katika Tanzania hii. Wamerudi wamemsajili tena. Kwa hiyo kwanza nitaka nikumbushe kuweka kumbukumbu vizuri hivyo. Kwa hiyo wanaye pale. Lakini nikirudi kwenye swala la goalkeeping, kweli lazima tukubali kwamba kwa hii misimu miwili Yanga wamekuwa na ubora na ubora ni mzuri, na nilikuwa nawaambia hivi, sasa hii nitakuwa naongea nafikiri na mashabiki wote wa Simba na Yanga. Mwenzako anapokuwa na kitu kizuri, kukisifia sio vibaya. Yaani ukisifia sio utaonekana haujafanya jambo zuri. Ukitaka kila cha mwenzako ukionyeshe ni kibaya, na yenyewe pia inaonekana na wewe ni mtu ambaye hauna hali ile ya kukubali, ambaye inakufanya sasa usiwe mwanamichezo. Fairness. Unajua toka ujio wa Diarra kwanza tumejifunza mambo mengi. Na unaona mimi naye kuambia ni yule mtu ambaye ningependa kuwa na makipa wa kizalendo, sio wazawa. Lakini nakiri kabisa Diarra kuna kitu amekuja amebadilisha. Ukimwangalia Diarra, yes good, ni amefanya saves, ana saves nzuri. Lakini ni kiongozi wa timu wakati timu imeondoka langoni kwake kwenda mbele kule. Diarra anaifanya Yanga icheze na idadi ya wachezaji 11 kamili, sio wachezaji 10. Timu nyingi zinacheza na wachezaji 10. Kwa maana ya kwamba kipa anakuwa amebaki pale kasimama tu anasubiri kuja kufanya saves, lakini timu inapokwenda front inacheza na wale wachezaji wake 10 ambao wako ndani uwanjani. Diarra anaingia ndani kucheza, anachezesha timu, anaanzisha mashambulizi, anapanga, anaongeza nafasi ya viungo wake kutafuta nafasi na kufanya idadi ya wachezaji wa nyuma ya Yanga kuwa wengi pale Yanga inapokuwa ina mpira. Kwa hiyo hii footwork yake kwa sababu ni nzuri imemfanya Yanga iwe bora wakati mwingi wa kupanga mashambulizi. Lakini hatuwezi kukubali kwamba hata makipa wengine sasa hivi unaona wanaanza kujitahidi, wanashusha mpira mara nyingi, wanacheza mpira chini kwa sababu ya hali ambayo naiona ubora wa Diarra ambao anakifanya, ambao ni jambo zuri. Kwa hiyo tunaweza ukasema kuja kwa Diarra kumeleta mabadiliko fulani, na naweza nikasema ni kati ya wale wageni ambao wamekuwa positive kwamba wamekuwa na msaada au wana kitu fulani wamekileta kwenye ligi yetu. Ukirudi wanakutana wana Metacha. Alafu baada ya pale Mshery akipona na kiwango chake ni bora. Tukili kwamba Yanga kwenye swala la goalkeeping wana watu wazuri zaidi kama ulivyosema kuliko wapinzani wao. Lakini kwenye ile 1 na 2 pia Simba watakuwa vizuri. Ninaamini kipa Brazil kwa sababu naye tunasubiri aje atuonyeshe kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu tusije tukaanza kusema kwa sababu anatoka Brazil tu basi tukasema atakuwa kipa bora sana. Na naamini unapokuwa ametoka Brazil maana yake tuamini aliyempendekeza ni Robertinho. Sasa hatujajua kama Robertinho kamleta kipa kweli kweli Au amemleta mtu tu mtoto wa mjomba, labda anamuona anajitahidi na kadhalika. Lakini haya yote yatakuja kufutika kutokana na kazi atakayoionyesha akiwa pale.
Nikurudishe nyuma kidogo. Tumeweza kuona pia kuna sakata ambalo linaendelea la Peter Banda na klabu yake ya Simba. Na taarifa ni kwamba Simba walihitaji kumtoa kwa mkopo, lakini mchezaji mwenyewe kagomea mkopo na anahitaji avunjiwe mkataba kwa umri wake na kwa performance aliyoonyesha misimu miwili kabla ya kuumia msimu uliopita na kukaa nje muda mrefu. Je, ni wakati sahihi zaidi kwa Simba kuachana naye Peter Banda?
Unajua mchezaji mkopo anatamani aende kwenye sehemu ambayo anaamini atafanya jambo fulani. Kwanza ataangalia na kumpeleka kwa mkopo, atacheza michuano ya kimataifa, kwa sababu mchezaji kama Banda ambaye yuko kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Malawi angetamani kuitwa kwenye timu ya taifa, na timu gani inaweza kumfanya aitwe kwenye timu ya taifa? Yote haya anayaangalia. Kusema kwa uamuzi aliochukua, mimi naamini upo sawa kulingana na mahitaji yake yeye. Lakini kwa Simba mimi nilikuwa naona kama wangeweza kumpa nafasi ya msimu mmoja Banda, kwa sababu amekuwa na bahati mbaya na kilichokuwa kikimuumiza au kikimsumbua ni msala wa majeraha, na anapopata nafasi ya kucheza kuna kitu fulani unakiona kwamba kuna msaada upo, akiweza kuaccelerate akarudi kwenye ule mwendo wake sahihi, naamini anaweza kawa msaada. Kwa hiyo ungeniambia ni washauri Simba, ningewaambia wampe msimu mmoja tena wa kuangalia kama sehemu ya backup nzuri, kama hizi wings wameleta na hawa waliopo walikuwa wanafanya vizuri, na baka na ni Banda kwa sehemu ya washindani ili kufanya uwanja wa mazoezi kuwa mpana. Kwa hiyo naamini kabisa kama wakimpa hiyo nafasi, nafikiri anaweza akafanya kitu fulani, kwa sababu naye atakuwa na hamu ya kunani simu ya mambo ya ubwabwa samani. Sawa, ubwabwa. Oh yes.